Na mtazamaji, kwa zaidi ya mwaka mmoja uozo umekuwa ukitokota ndani ya sekta ya afya ya umma kutokana na harakati za wafanyabiashara walafi wanaosaka hela kwa kujifanya watoaji huduma za afya wanaojali wateja wao. Lakini panapo wagonjwa wadhaifu wanaohitaji matibabu mwafaka, watu hawa hupata njia ya kuvuna hela kupitia hazina ya serikali ya bima ya afya NHIF. Na kwa miezi kadhaa sasa, kitengo cha upekuzi cha NTV kimekuwa kikifuata nyayo zao na kunasa picha za shughuli zao. Vile vile mtazamaji, wamechimba taarifa na data kutoka kwa NHIF na kuzungumza na watu walioathirika moja kwa moja kutokana na vitendo vya kinyama na kilafi na ambao bado wanaugua, huku wafanyabiashara wachache katika sekta ya afya wakiogelea kwenye donge nono. Jumapili hii kwenye NTV, taarifa hii spesheli Laghai ya Tiba iliyoandaliwa na Ibrahim Karanja itakujieni kwenye taarifa za saa 1 kamili. Ni kionjo tu.
Walienda wamfanyia surgery, baada ya siku 2 akaenda.
Waliletwa usiku saa 4 usiku, wote ni viwete.
Message ilikuja hapa, NHIF imelipa 130,000.
Lakini wameandika umepasuliwa.
Anionyesha bado napasuliwa.
Probable targets if that person is registered with an NHIF card.
Is not just about the monies that they have been swindling from the government. Very many people whom they touched have now had their lives changed.
We follow the due process by law.
It just points to what we call provider-induced fraud.
Akatuambia hiyo hospitali kwanza ni Ruto amefungua.
Na mtazamaji wangu, jichoni siku ya Jumapili kwenye runinga yako ipendayo ya NTV.